Sweetheart, leo namalizia na hichi. Leo namalizia na hichi. Watu wanaweza kuondoka kwenye maisha yako. Vitu vyote ulivyo navyo vina uwezo wa kuondoka kwenye maisha yako. Viondoke. Watu waondoke wakitaka. Lakini kitu pekee ambacho huwezi, yani utakuwa nacho na hakuna mtu ambaye anaweza akakunyang'anya kitu hicho. Hakuna mtu ambaye anaweza akakigusa kitu hicho. Hakuna mtu anaweza akakugusa kwenye engo hiyo, kwenye area hiyo. Ni Mungu. Mungu, ukiwa na Mungu, yani Mungu hawezi kuondoka kwenye maisha yako. Hawezi kwenda kokote. Mungu hawezi enda kokote. Utakuwa naye always. Lakini watu, vitu viende. Acha viende. Kinachotaka kubaki na wewe kitabaki na wewe. Kisichotaka kubaki na wewe kiache kiende. Atakayetaka kubaki na wewe muache abaki na wewe. Watakaotaka kubaki na wewe waache wabaki na wewe. Ila kitakachoondoka kwenye maisha yako kiache kiende. Mungu ndo kitu pekee ambacho hakuna kitu wala mtu anayeweza kukunyang'anya. Yaani ukishamuelewa Mungu, ukishakuwa naye kwenye maisha yako Mungu huyo, yani anaweza akareplace kila kitu ambacho kimewahi kuondoka kwenye maisha yako. Kila kitu, kila mtu. Mungu anaweza akamreplace kila kitu. Mungu akatosha na akajaa pale. Lakini mtu hawezi. Mtu ataondoka tu kwenye maisha yako, baby girl, baby boy. Watu wataondoka kwenye maisha. Yaani utake usitake wataondoka. Wakati wao ukifika, wataondoka na kwenda kuendelea na maisha mengine. Wanaweza leo wakakutaka, kesho wasikutake. Wanaweza wakakupenda kwa masharti. Lakini huyu Mungu hana masharti yoyote. Anapokukubali amekukubali tu. Ni anataka tu wewe umridhie, umuweke kwenye maisha yako, uone uwepo wake na ujue uwepo wake na umuelewe. Bas. Bas. Vitu vitaondoka lakini huyu atakuwepo. Watu wataondoka lakini Mungu huyu atakuwepo tu. Oh, how? Bye bye.